Wanachozungumza ni kuhusu uhamasishaji, maadhimisho ya uhamasishaji, wiki ya uhamasishaji wa elimu hapa nchini Tanzania, lakini pia hiyo wiki ni ya kimataifa, lakini wao wataifanyia mkoani Mtwara wiki hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 24 mpaka tarehe 28 ya mwezi huu wa Aprili. Wageni wetu hapa ninaye Bibi Catherine Sekwao pamoja na Bwana Robert Mihayo. Bwana Robert Mihayo anatoka Haki Elimu, ambaye pia ni mratibu wa wiki hii ya maadhimisho ya uhamasishaji wa elimu hapa nchini Tanzania. Lakini pia na Bibi Catherine, yeye yuko TENMET ambayo ni mtandao wa elimu Tanzania. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Jambo Tanzania. Pengine labda watu wengine, hata mimi mwenyewe pia ni mgeni kwenye hii wiki ya uhamasishaji wa elimu. Ni kitu gani pengine? Labda tuanze na Mama Catherine.
Asante ndugu mtangazaji. Historia ya hii wiki ya uhamasishaji wa elimu ni kuwa ilianza mwaka 2000 baada ya mkutano mkuu wa pili wa ulimwengu ambao ulifanyika kule Dakar, Senegal, na ukaweka malengo kwa katika miaka 15 yaweze kufikiwa. Malengo hayo ya elimu kwa wote yalikuwa 6, lakini baadaye pia kulikuwa na malengo ya milenia ambayo kila nchi ilikubali kuwa itaadhimisha. Sasa hii wiki ya elimu iliwekwa na asasi zisizo za kiserikali kama vile mkakati wa kusukuma utekelezaji wa malengo yanayowekwa. Sasa kwa mwaka 2015 kulikuwa na mkutano wa tatu wa ulimwengu ambao pia uliweka malengo ya kufikiwa ifikapo mwaka 2030 kwa nchi zote ulimwengu mzima. Na hii imeelekeleza pia kuwa na malengo ya maendeleo endelevu badala ya yale ya malengo ya milenia ambayo kwa kizungu wenzetu wanasema ni Sustainable Development Goals. Sasa sisi kwa watu wa elimu linalotuhusu hasa ni ile lengo endelevu la 4 ambalo linajikita katika masuala ya elimu. Kila nchi iliahidi kuwa ifikapo mwaka 2030 watakuwa wamehakikisha kuwa kila mtoto anapata elimu iliyo bora, jumuishi na endelevu. Na hata Tanzania viongozi wetu wametia saini katika makubaliano hayo. Sasa sisi ambao ni asasi zisizo za kiserikali na hasa ikiratibiwa na huu mtandao wa elimu Tanzania, imekuwa kama ni mwaka wa 11 sasa tunaandaa wiki ya maadhimisho ya uhamasishaji wa elimu. Na kidunia uhamasishaji huu unaratibiwa na shirika moja linaitwa Global Campaign for Education ambayo ni GCE, makao makuu yake yako kule South Africa, na TENMET ni mwanachama, na TENMET kwa Tanzania ndio imepewa dhamana ya kuandaa wiki hii ya uhamasishaji wa elimu katika Tanzania, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa takriban miaka 11 sasa. Na kila mwaka tunateua mahali ambapo tunakwenda kutegemeana na mada au kauli mbiu. Kauli mbiu inakuwa ni ya kidunia, lakini inapofikia katika hatua ya kitaifa huwa pia tunaihuisha kulingana na hali halisi ya taifa letu. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ya kimataifa inazungumzia uwajibikaji kwa lengo la maendeleo endelevu, lengo namba 4 ambalo linahusu elimu na ushiriki wa wananchi katika kufikia lengo hilo. Kwa kizungu wanasema accountability for SDG 4 and active citizen participation. Na mara nyingi huwa tunaunda kamati ya maandalizi katika ngazi ya kitaifa, na ndugu Robert hapa kutoka Haki Elimu ndio Elimu iliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa wiki hii ya uhamasishaji wa elimu. Na kitaifa kamati iliona kuwa kauli mbiu iwe uwajibikaji wa pamoja kwa elimu bora na jumuishi hapa Tanzania. Na mwaka huu kamati imeamua pia maadhimisho haya ya wiki yakafanyike kule Mtwara katika wilaya ya Nanyumbu. Kwa nini Mtwara? Kwa nini Mtwara?
Tunakusikiliza.
Tunakwenda Mtwara na kamati iliamua kwenda Mtwara kwa sababu nadhani kwa miaka mingi tumeona Mtwara imekuwa nyuma kielimu.
Kielimu. Performance, tuseme performance
Na hata mwaka jana ambapo sasa tumeanza kulinganisha kimkoa, kiwilaya matokeo ya mitihani, tukakuta kuwa mkoa wa Mtwara ulikuwa wa mwisho katika matokeo ya elimu ya msingi na vile vile katika matokeo ya mitihani ya kidato cha pili.
Matokeo.
Na Nanyumbu ilikuwa ya mwisho pia katika mkoa. Kwa hiyo tukaona kuwa katika uhamasishaji wa wiki ya elimu mwaka huu ni bora tukaenda huko tukahamasishane ili kuweza kuleta matokeo mazuri zaidi katika miaka ijayo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya wiki ya elimu na ni kwa nini tunakwenda kule Mtwara na hasa hasa Nanyumbu.
Nanyumbu. Labda tukija kwa Robert Nyayo, wewe ni mratibu katika wiki nzima ya shughuli zitakazofanyika pale, pengine hayo maadhimisho yatahusisha kitu gani na kitu gani?
Kwanza nimshukuru mwenzangu hapa na ametoa usuli wa shughuli yenyewe na kwa nini tunakwenda na Mtwara hususan Nanyumbu. Mkoa wa Mtwara kwa kweli, labda nianzie hapo kwanza kwamba kama alivyoelezea mwenzangu hapa, mkoa wa Mtwara umekuwa na sifa ambayo sio njema kwa upande wa elimu. Kama alivyosema, ni mkoa ambao umekuwa wa mwisho katika matokeo ya darasa la 7 na hata form 4 kwa mwaka huu. Na kwa kweli kati ya shule 10 zilizofanya vibaya katika matokeo ya darasa la 7 mwaka uliopita, 9 zilitoka mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo sio sifa njema kwa kweli. Kwa hiyo nini tunataka kufanya na nini katika kipindi hiki cha wiki inayokuja? Tunataka kwenda Nanyumbu ili kushirikiana na jamii ya kule kuhamasisha masuala ya elimu na hasa upatikanaji wa elimu bora na iliyo jumuishi. Kwa hiyo kwa namna hii tutakuwa na mambo mbalimbali yatakayofanyika. Moja, kutakuwa na midahalo ya wazi na wananchi wa kule. Kutakuwa na majadiliano na taasisi mbalimbali zilizopo kule. Tutakuwa na majadiliano pia na wanajamii walioko kule, tukahamasisha zaidi ushiriki wao katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shuleni na wanapata mahitaji ambayo yatawezesha kushiriki kikamilifu katika masuala ya elimu. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbalimbali, kutakuwa na mashindano labda ya uandishi, usomaji, uandishi wa mashairi, maswali mbalimbali ya kielimu. Kwa hiyo itakuwa ni wiki ambayo kwa kweli kutakuwa na hekaheka nyingi, lakini zenye mlengo wa kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali wa elimu katika wilaya ya Nanyumbu kushiriki katika kuboresha elimu katika wilaya ile.
Na pengine labda iwe tofauti na miaka mingine au kuhamasisha zaidi matukio ya mwaka huu, kuna kitu gani kipya tofauti na wale wengine ambayo mlishaifanya mwaka jana?
Labda ni jibu mimi pamoja na kuwa tumekuwa na haki elimu miaka yote ya maadhimisho yetu, labda hakutakuwa na katika ratiba inafanana karibuni kila mwaka.
Sawa sawa. Ndio.
Siku ya kwanza inakuwa ni siku ya ufunguzi wa wiki. Kwa mara nyingi kunakuwa na mgeni wa heshima, na mwaka huu tutakuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye atakayetufungulia wiki, na kunakuwa na ngoma, ngonjera, nyimbo, Ambazo zinalenga kwenye uwajibikaji wa kila mtu katika utoaji wa elimu. Na pia vilevile tutakuwa na hotuba mbalimbali zinazolenga vivyo hivyo kwenye kujikomiti kama serikali ni nini watafanya ili kuweza kuboresha elimu Mtwara na hasa hasa na Nanyumbu. Na sisi kama taasisi zisizo za kiserikali pia na sisi tuna mchango wa kuchangia, tunashiriki kwenye uwajibikaji pia wa kutoa elimu bora. Lakini baada ya hapo, siku tatu zinazofuata tunakuwa na mikutano na jamii katika vijiji mbalimbali, na jamii na walimu na wanafunzi vile vile, kwa sababu wote hao wana wajibu katika utoaji wa elimu iliyo bora. Swala kubwa ambalo tutazungumzia ni uwajibikaji, lakini pia kwa Mtwara labda ambacho kitu tofauti ni kuwa tutazungumzia pia mila na desturi ambazo zinakinzana na utoaji wa elimu bora. Kwa mfano wenzetu kule wana mila ya unyago. Sasa tutazungumza tuone ni kwa namna gani bado tunaweza tukafanya unyago lakini usiathiri elimu, usifanye wakati wa masomo kwa mfano. Au tutafanyaje sasa kama tunaona kuwa kweli ule unyago unaleteleza labda watoto kupata mimba au kuolewa katika umri mdogo, tufanyeje sasa ili kuhakikisha kuwa mila na desturi haziathiri maendeleo ya elimu kwa mtoto. Hicho itakuwa ni lengo mahususi ambayo ni tofauti kwa Mtwara, kwa sababu kila tunapokwenda tunalenga tatizo ambalo liko pale ambalo linaweza likatuzuia tusiweze kutimiza ahadi ile ya maendeleo endelevu ya kuyafikia ifikapo mwaka 2030. Na tunategemea labda kufikia watu kama takriban 10,000 hivi katika kuzungumza katika vyombo vya habari kama vile tunavyofanya hapa, na wenzetu Mtwara nako na Nanyumbu wameanza kuzungumza katika vyombo vya habari.
10,000. Yes.
Tutafikia tunatumaini watu wengi.
Yeah.
Na ile siku ya mwisho ambayo tunasema ndio kilele cha wiki, vile vile tutakuwa na vitu kama vile ya siku ya kwanza, ngoma, ngonjera, na safari hii mgeni wa heshima katika kilele atakuwa ni Dr. Akwilapo ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndiye atakayetufungia wiki hiyo. Lakini hatuishii tu kwenye wiki hiyo. Hii kauli mbiu sisi kama asasi zisizokuwa za kiserikali ni swala la uwajibikaji wa kila mtu kuweza katika kutoa elimu bora. Ni swala ambalo tutalizungumzia mwaka mzima mpaka uishe, na tunatumaini kuwa baada ya mwaka mmoja huo kuisha, ni kuwa kila mtu atakuwa anajisikia kuwa na yeye pia anawajibika kwenye kutoa elimu. Si serikali, si wananchi, si jamii, si mzazi, si mtoto mwenyewe, si mwalimu. Na tunatarajia kuwa basi tutapata matokeo chanya baada ya hapo, kwa serikali itaweza kupeleka walimu wa kutosha, kwa sababu imekuwa ni tatizo, vifaa vya kufundishia na kujifunzia vya kutosha, kutenga fungu kubwa la fedha kwa ajili ya elimu, ili tuweze kuwa na madarasa ya kutosha, madawati ya kutosha na vyoo vya kutosha kwa wanafunzi wetu.
Nije kwa Robert Miao. Hivi karibuni mmefanya utafiti kuhusu elimu bure ambayo ni sera ya Rais John Pombe Magufuli.
Naam.
Mnapeleka ujumbe gani kwa washiriki wa maadhimisho hayo?
Ni kweli kwamba tumefanya utafiti kuhusu swala la elimu, sio elimu bure, ni elimu bila malipo, ya
Bila malipo, kwa sababu serikali inalipa pale. Sasa
ujumbe tunaopeleka ni kwamba elimu bila malipo, elimu bila ada imekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia kumekuwa na changamoto. Labda nianze na mafanikio yake. Mafanikio yake imekuwa ni kwamba imewezesha watoto kutoka familia ambazo hazikuwa na uwezo kiuchumi kupeleka watoto wao, sasa wapate fursa ya kuwapeleka watoto wao, na matokeo yake imekuwa ni kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la udahili wa wanafunzi kuanzia na sera hili ilipoanzishwa. Mfano mmoja, hivi karibuni nilikuwa katika safari ya kikazi katika mkoa wa Geita.
Katika shule moja niliyoenda nilikuta idadi ya wanafunzi waliodahiliwa darasa la kwanza mwaka huu ni watoto takriban 1,000 darasa la kwanza, ambapo hapo awali walikuwa wafiki hata 100, lakini sasa hivi udahili umeongezeka sana. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa, kwa sababu imewezesha, kama nilivyosema tangu mwanzo, hata watoto kutoka familia ambazo ni duni waweze kupata fursa sasa ya kwenda shuleni. Lakini pia kumekuwa na changamoto. Changamoto zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu nafikiri lengo la kupeleka watoto shule ni kupata elimu, sio kwamba wafike darasani tu. Tunataka wanafunzi wakiingia darasani wapate mafanikio fulani yatakayowawezesha watakapomaliza masomo yao wawe na sifa fulani na weledi wa namna fulani utakaoweza kukabiliana na changamoto za maisha. Lakini kutokana na wingi wa udahili wa watoto, daftari imekuwa ni machache, vyoo vimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo unajikuta kwamba pamoja na kwamba wanafunzi wengi wamekwenda shuleni, lakini kiwango cha elimu, ubora wa elimu wanaoipata bado una changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio maana ujumbe utakaopeleka ni kwamba inabidi wadau mbalimbali wa elimu, ikiwepo serikali yenyewe, watunga sera, wazazi, jamii, taasisi za kiraia na wazazi wenyewe, hata wanafunzi, wahakikishe kwamba wanashirikiana kukabiliana na changamoto hizi.